Naam, shukran sana Ridwan Juma kwa taarifa hiyo. Na tukizidi kusalia huko huko Likoni ni kwamba zaidi ya wakazi 20,000 wanaopakana na barabara kuu ya Likoni-LungaLunga wamelalamikia serikali kuu kupitia mamlaka ya barabara ya KENHA kwa madai ya kufurushwa kutoka kwa makazi yao bila kulipwa fidia. Barabara hiyo yenye umbali wa kilomita 676 imegharimu serikali kuu dola milioni 322, ila wakazi hao kwa sasa wamedai kuhadaiwa na mamlaka hiyo licha ya kuahidiwa kupewa mita 10 ya sehemu ya ardhi hiyo. Miriam Diti na taarifa hiyo.
Barabara hiyo ambayo inatazamiwa kutoa suluhu kwa sekta ya uchukuzi eneo hilo imezua mdahalo mkubwa, kwani wakaazi hao kwa sasa wamedai kulaghaiwa na mamlaka ya barabara KENHA kwa kuahidiwa fidia ambayo hadi sasa wangali kupata.
Hatukatai kuwa serikali inaleta maendeleo shughuli ya KENHA, hilo lieleweke. Hatupingi KENHA kufanya shughuli yao, ila tunadai kwamba wanapokuwa watachukua sehemu zetu kama ardhi, nyumba, waweze kutucompensate. Pili, tungekuwa tumependelea kama kungekuwa na public participation, na ni jambo walitueleza wenyewe wakati wa ubomoaji wa kwanza.
Aidha, wakaazi wamedai licha ya kuahidiwa mita 10 mkabala na barabara kwa kila mmoja, KENHA walidinda kutimiza ahadi hiyo, ilhali Benki ya Maendeleo ilitoa kima cha dola milioni 322 ili kufadhili mchakato mzima wa ujenzi pamoja na kuhamishwa eneo hilo.
Na wakatueleza kwamba kuna 10 meters ambazo contractor wao atahitaji on either side, but kwamba hizo 10 meters watu watalipwa fidia. Lakini juzi juzi tulikuwa na mkutano na KENHA Kombani na wakadai kwamba hiyo 10 meters ni right yao, walikuwa wamepatiwa 40 meters.
Kweli nilizaliwa juzi, lakini nilipata familia yangu yote iko hapo, na hatuna mahali pengine ambapo tuweza kwenda. Zile land ambazo tulikuwa tuko nazo tuliziuza ndio tujenge pale ili tupate kuwa town. Sasa mfano kama sisi tuondolewa pale, tuenda wapi? Na kama twapewa pesa, hizi pesa ni muhimu kweli. Yule ambaye ataka kuvunja pale achukue yeye hizo pesa, atuachie viwanja vyetu, kwa sababu hakuna kwa kwenda kwingine zaidi hapo. Kila mtu ameuza kiwanja chake. Na mfano kama nitakuwa napatiwa hizo milioni, hiyo shamba ambayo sasa hivi nitaipata kwa hiyo bei ni ipi? Niko na biashara zangu nyingi ambazo nazifanya pale barabarani, nitazifanya wapi?
Even sisi watu wa Kwale tuna haki na sisi pia haki zetu twazijua. Kwa hivyo naomba serikali iende polepole. Tumechagua ni sisi, tafadhalini serikali, Bwana Uhuru, for your information, sisi wenyingine ndio tulikuwa first kupiga kura zetu kwenye debe lako. Tumekusupport kabla hujakuwa rais.
Barabara hiyo ya Likoni kwenda LungaLunga inatarajiwa kuunganishwa na ile ya Mombasa kwenda Mtwapa hadi Malindi yenye umbali wa kilomita 216, ilhali Bagamoyo kwenda Tanga kuelekea Horohoro nchini Tanzania yenye kilomita 460, huku wakaazi hao wakidai kufidiwa kabla ujenzi kuendelea.
Wengi ni wafanyi biashara na wenye manyumba. Ni maombi yetu kuwa serikali iingilie, ihakikishe kila mwananchi ambaye atavunjiwa aidha nyumba ama biashara yake afanyiwe compensation, kwa sababu kuna wafanyabiashara na wote wamechukua maloans ziko na kwa bank. Kwa hivyo ni vyema wasaidiwe, ili wakifanyiwa compensation itawasaidia kuanza maisha upya.
Nikiripotia runinga ya Boss, naitwa Miriam Nditi.